Kinara wa UDA William Ruto Ijumaa na viongozi mbalimbali alitoa kaunti ya Kilifi alikoandaa mkutano wa kiuchumi ili kuwasikiliza wakazi. Ruto akiongoza muungano wa Kenya Kwanza waliahidi kuboresha maisha ya wakazi wa Pwani kwa kutatua swala tata la umiliki wa ardhi pamoja na ukulima wa korosho. Ruto anayegombea urais kupitia UDA aidha aliokosoa wapinzani wake na kusema wamekosa ajenda, hivyo basi wanatafuta uongozi ili kujinufaisha wao. Viongozi wenza wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na walikita kambi katika kaunti za Busia, Kakamega na Vihiga.
Tumekwisha kubaliana ya kwamba mambo ya korosho, mambo ya nazi iwe katika mpango wa funding ya serikali ya Kenya. Vile tunafanya kahawa na chai na mimea zile zingine zote, vile vile zifanyike mambo ya biksa, korosho, nazi, na kuwe na program ya value chain ya kuhakikisha kwamba kutoka miche za kisasa, husbandry, information, processing mpaka kupatikane soko ya sawasawa ya mimea ya watu wa hapa Kilifi. Tutakuwa na bandari ya mambo ya uvuvi kama ni Takaungu na sehemu zingine ambazo zinafaa kuwa na bandari ya fishing port, mahali tutaland hizo fish, tuwe na cold rooms ambazo tunaweza kutumia katika kuhakikisha kwamba samaki zilizopatikana haziharibiki, na vile vile tuwe na processing program.
Tungeomba sana kuwe na ile investment ya Coconut Industrial Park in Kilifi County, hiyo ambayo ndio itakuwa inahusisha mambo yote ya mnazi hapo, na kuwe na cooperative circles hapo ndani ambazo sasa zitakuwa zimeweka hawa wenyeji, sisi wenyewe ndio tuwe tumewekwa kipao mbele, na national government iwe itakuwa imeichukulia jukumu directly. Pia hapo ikichukulia directly, sisi isiwe privatized, iwe itakuwa kwenye under government ndio iweze kutufaidisha.
Sasa wewe na serikali yako ukinunua zile 500 acres halafu tupatie kama EPZ, hawa vijana watapata kazi wote hapa. Na hiyo tu, ukinunua hiyo ardhi upatie EPZ authority, EPZ authority walete investors hapa, ile Ngala land isikae pale bila chochote, inakaa pale ardhi kubwa haitusaidii, lakini tukijenga viwanda pale itasaidia watu wetu hapa.
Wale wenzetu kule mimea yao inafadhiliwa na serikali. Ukiangalia kofi, ukiangalia majani chai, sasa wanafadhili hata miraa. Sasa hata miraa inafadhiliwa, lakini zao la mkorosho hapa hakuna kitu tunapata. Ombi ni kwamba tuweze kupata ufadhili kama ile mimea mingine yote vile inafadhiliwa.
Sisi kwa mkataba wetu wa Kenya Kwanza tumesema kwa sababu tumekuwa na ubaguzi, tumebaguliwa. Sisi tunasema kwa mkataba na tumeweka sahihi kwamba tukichukua serikali miaka 5 ya kwanza tunataka kilomita 1000 ya lami mpya katika eneo zetu.